Ukawa na mastreka wawili ambao mmoja anakupa kitu mmoja akupi, ili wapate changamoto, wapeane changamoto. Ndio maana tumeongeza striker mwingine. Na huyu Muteba acheze striker tu, yule ana uwezo wa kucheza sawa namba 10, ana uwezo wa kucheza winga kushoto, ana uwezo wa kucheza winga kulia. Hata ukimwangalia wakati uko Union Douala, sawa, ameondoka pale ana goli 7. Umeelewa? Alikuwa mfungaji bora. Akatoka pale tena akaja USM Alger, ameondoka na amekuwa na assist 8 na goli 1 miezi mitatu. Amecheza ndani ya misimu mitatu, amekuwa top assist wa USM Alger na vile vile amefunga goli 1. Na alikuwa atumiki kama central striker, alikuwa anatumika kama winga kushoto au winga kulia au namba 8. Kwa ana uwezo wa kucheza kama kiungo na ana uwezo. Kwa hiyo huyu ni volatile nini players. Kwa hiyo hajaja pale kama striker tu peke yake. Kwa sababu hata Simba ukiangalia namba 10 bado kama haijapata mtu sahihi vile vile, kwa sababu huyu Jean Charles Ahoua bado hajatuonyesha vile vitu, zile assist ambazo tunakuwa tunafanya, tunakuwa tunazipata kutoka kwa Clatous Chota nini Chota Chama.
Ile
Kwa hiyo bado anaendelea kuingia taratibu taratibu. Kwa hiyo unapongeza mtu kama huyu hapo, ana experience, ameshacheza ligi kubwa, ameshakuwa mfungaji bora wa ligi ya nini? Wa ligi ya Kameruni msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka juzi, na vile vile ameitwa mpaka timu ya taifa ya Kameruni. Kwa ukiona mchezaji anaitwa timu ya taifa ya Kameruni na anacheza, basi huyo mtu ana kiwango cha peke yake. Kwa hiyo sio namba 9 tu. Yule ana uwezo wa kucheza kama winga kushoto, winga kulia, namba 10 ana uwezo wa kufanya nini? Wa kucheza.
Mmelamba dume kwa maana hiyo kama mtapata saini ya huyo Muteba.
Tumelamba dume kwa sababu Algeria sasa hivi ni ligi namba 3 barani Afrika. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya nini? Juu ya aina ya mchezaji tuliofanya nini? Tuliomleta kutokana na profile yake na timu alizofanya nini? Alizopitia.
Jibi, mnasajili striker mwingine lakini idadi ya wachezaji wa kigeni imeshakamilika. Kwako wewe nani tumchomoe pale?
Pale wako wengi, kuna Fabrice Ngoma anaweza akatoka, Fred anaweza akatoka. Ayub Lagredi ni golikipa wetu kwa sababu niko injury miezi 6. Miezi 6 hiyo mpaka aje kugeni na miezi 2 jumla 8, msimu ushaishi.
Lakini amummisi.
Tunaweza tukamweka pendi. Kummisi huwezi kummisi sasa hivi.
Sababu Kamara ana
Tayari kuna Kamara ameshaziba pengo. Golikipa la Afrika sasa hivi. Umeelewa? Wewe mwenyewe umeona sasa hivi Diarra sasa hivi shughuli ya.
Sasa pia anaenda kwenye mifumo ya Diarra hivi.
Ngoja kwanza. Diarra tangu sio mifumo ya Diarra, Diarra ndo anaingia kwenye mfumo wa Kamara. Diarra tangu aje nchi kashawahi kumpiga mtu kanzu. Wewe ushawahi kuona golikipa kashawahi kumpiga mtu kanzu nchini?
Manjonjo ya Kamara.
Sasa kaeka kifuani, kaeka gotini, mtu kaja kavisha, kavua, afu anaanza. Yaani halina wasiwasi ile jamaa.
Anatumia
Yaani nchi magolikipa ni wawili tu, Diarra na Kamara.
na Kamara.
Ndio magolikipa ambao wako katika mfumo wa magolikipa wa kisasa. Kwa sababu magolikipa wa kisasa watakuwa ma sweepers. Umeelewa? Muda wote unakuwa nje ya 18 wakati timu yako inafanya nini?
Inashambulia.
Inashambulia. Ili inapopigwa counter attack uweze kufanya nini? Kuzuia ule mpira. Kwa hiyo tumepata golikipa wa kisasa kwa Ayubu Lagredi, mimi sina shaka. Hata kama akija akipona akirudi, tayari pengo limeshazibwa na nani? Na Musa Kamara.
Kamara.
Kwanza ni golikipa ambaye ana profile kubwa. Ni golikipa wa timu ya taifa nini? Timu ya taifa ya Guinea. Mpaka kwenye AFCON amecheza. Na vile vile ni golikipa namba 1 alikuwa wa Uloya, ambao ilikuwa timu namba 6 barani Afrika msimu ule wa mwaka juzi. Umeelewa? Kwa hiyo ni golikipa bora. Kwa hiyo mimi sina, na umri wake unalipa. Miaka 25.
Hamtamisi Lakredi.
Hatuwezi kummiss. Tutammiss kwa sababu ni golikipa wetu. Lakini kusema ile kwamba tummiss kwenye pitch.
Tumalize na hili Aishi Manula. Wewe haujatamani arudi ndani ya Simba maana sekeseke lake hatulielewi.
Huyu anaitwa Aishi Mchafuzi. Aishi Mchafuzi.
Mara ghafla hii tena.
Yaani Aishi Manula atafute timu. Wamtafutie timu. Umeelewa?
Lakini Simba mtaki kumwachia.
Nani?
Simba.
Hakuna timu inamhitaji, sasa tunamwachiaje? Kila timu inamuogopa.
Yes, kataka kuondoka.
Wewe ukishakuwa mtu wa rushwa rushwa tayari kila timu lazima ikuogope. Umeelewa? Ukishakuwa mtu wa kuuza uza mechi, kila timu lazima ikuogope. Yaani kilichomkuta Aishi Manula sasa kilichomkuta Kaseja kipindi kile. Ilifikia kipindi Simba na Yanga zote hazimuhitaji wala Azam hawakumuhitaji. Ndio akaenda kwenye vitimu vidogo vidogo, Kagera sio timu gani.
Sasa hivi na yeye
Na yeye atafute vitimu vidogo vidogo Kagera wapi akacheza. Hata Azam mwenyewe tumetaka kuwapa kwa mkopo wamemkataa.
ndugu yao sijui.
Umeelewa? Umeelewa? Wamemkataa. Kwa hiyo sio Simba, tatizo timu zinazomhitaji. Huwezi ukampeleka timu mchezaji kwa mkopo kwenye timu ambayo haimuhitaji. Lazima wamuhitaji, wamuombe ndio uwape. Umeelewa? Hata wewe mtu hawezi kupita kuja nyumbani kwako eti bwana nakukopesha nakukopesha. Lazima wewe ndio ukahitaji mkopo ili upewe mkopo. Kwa hiyo hakuna timu iliyomhitaji. Kwa hiyo atakaa mpaka mkataba wake utakapoisha. Lakini kwa Simba pale tayari kuna Kamara, Kuna Hussein Abeli, kuna Ali Salim, kuna Feruzi. Tuna
Wa Carrymastory TV, tupo hapa na GB64 ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Maswala ni mengi sana. Ukiangalia timu yao imesajili na wamecheza michezo kadhaa. Je, yeye kwa upande wake ameona kikosi hiki kinakwenda kutoa yale upinzani ambayo yatakwenda kuonyesha katika msimu huu.
kama nimezidi sana.
Halikadhalika pia wapinzani wao wa jadi nao wamesajili. Je, yeye ameona kama walivyoona watu wengi kwamba wanasema kikosi chao kipo full squad? Tutakwenda kuzungumza. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni mtaalam Isco Mswazi. Tukazungumze na GB64. GB, kwanza wema.
Mimi kwema, mimi niko vizuri.
Kikosi chenu mmesajili vyuma kweli kweli, watu wanasema hivyo, hata mashabiki wa Simba pia mnasema hivyo, na sisi pia tumeona hivyo. Kwa kikosi hiki unaona kabisa kinakwenda kutoa upinzani kwa watani wenu.
Unajua usajili ni kitu kingine na performance ni kitu kingine. Yaani kikubwa ni kuwaombea dua tu wachezaji, sawa, wafunguke, waje watoe kiwango kile kile kama walichotoka nacho. Kwa sababu namba ni kitu kingine. Unaweza ukamsajili mchezaji akawa na namba nzuri huko alikotoka, lakini mwisho wa siku akaja kwenye kikosi chako performance yake ikaonekana iko nini? Iko chini. Yaani kikubwa ni kuwaombea dua tu wakliki, waingiliane na mfumo wa mwalimu, waendane na mifumo ya klabu na mifumo ya mwalimu ili kuweza kutupa kile kitu ambacho tulichokuwa tunakifanya nini? Tunakitarajia. Lakini kwa wachezaji ukiangalia namba zao ni wachezaji bora, ni wachezaji wazuri ambao wamekuja sawa wakiwa na CV nzuri, profile zao ziko vizuri. Unapomzungumzia mtu kama Augustine Okejepha ni MVP ligi ya Nigeria, sawa, ambaye ameondoka kule ana goli 9 na assist 12. Unapomzungumzia vile vile Mavambo ameondoka kule ana goli 8 ana assist 12, sawa. Unapomzungumzia mtu ambaye kama Karabu Shauma naye vile vile ni beki bora ligi ya Ivory Coast. Kwa wachezaji wengi wamekuja na CV zao, lakini mwisho wa siku tutaangalia the way watakuwa wanafanya nini, wana perform vipi ndani ya nini, ndani ya klabu. Ila kikubwa sisi kama wana Simba tunachokifurahia ni ule umri wa wale wachezaji na zile commitment wanazokuja kutupa ndani ya nini, ndani ya timu. Especially washacheza mechi takriban 5 sasa hivi mpaka 6. Tunaiona performance ni nzuri katika mechi 5, wamefungwa mechi moja tu na Yanga, mechi zilizobakia zote wamefanya nini? Wameshinda. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba ni wachezaji wa aina gani.
GB, katika pre-season kwa tukuona hali halisi ya kikosi chenu kwa sababu mechi zilikuwa zinafichwa, lakini mechi hizi mbili zile ya mtani wako dhidi ya Coastal Union tumeziona hapa. Kwa performance ya kikosi chako umeridhishwa nacho na unaona kinakwenda kuwa kikosi bora zaidi kama ule muunganiko kamili ukipatikana katika kikosi chenu?
Hii inanikumbusha Simba ile wakati tunaanza kujenga timu msimu wa 15 16, 16 kuelekea 17. Sawa, walikuja wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku sawa timu ikaanza taratibu mpaka ikagain momentum, tayari tukapata kikosi bora. Umeelewa bwana, ambacho kikachukua mataji misimu minne. Yaani swala la kubomoa kikosi ni swala rahisi. Kujenga kikosi inachukua muda mrefu na ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi naiona Simba hii itakuja kuwa Simba kama ile, kwa sababu wachezaji wana umri mdogo. Unapomzungumzia mtu kama Joshua Mutale ni miaka 22 23 na performance yake inaonekana.
Na
Kina Okejepha miaka wachezaji wote ni miaka 25 kurudi chini, miaka 25 24 kurudi wapi? Kurudi chini. Na hata huyu anaosajiliwa sawa sawa, Usteka anayekuja huyu Muteba sawa, vile vile ni miaka 25 kurudi wapi?
striker huyo ambaye
Kurudi chini, anatoka USM Alger. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba wanaandaa timu ambayo itakuja kutupa nini mafanikio misimu mitatu minne mbele zaidi. Kwa hiyo ni misimu ambayo itakayokuja tutacheza kwa mafanikio kwa muda mrefu. Sio unasajili wachezaji ambao wenye umri mkubwa wanakupa kitu katika msimu mmoja afu baadaye anafanya nini? Anapotea, unaanza kuhangaika na sajili. Lakini wachezaji tunaowasajili ni wachezaji kwanza, kama wataperform watatupa nini? Watatupa kipato katika kuongeza nini kipato katika swala zima la nini la kuuza wachezaji. Kwa sababu Ulaya sasa hivi au timu kubwa barani Afrika kabla hawajafanya usajili, kitu cha kwanza wanachoangalia ni umri. Kwa wachezaji tuliowasajili ni wachezaji ambao morali yao itakuwa iko juu, hata commitment yao itakuwa iko juu, kwa sababu watahitaji kutoka Simba kuelekea timu zingine, vilabu vikubwa barani Afrika na Ulaya kwa ujumla. Kwa hiyo hata katika kujitoa kwao katika kuipambania timu watapambana vya kutosha ili waweze kusonga mbele.
ni kweli Freddy Funga Funga pamoja na Mukwala striker left kuliko goli hawajafiti katika nafasi yao mpaka mnahitaji striker mwingine. Si mngeweza tu kuwapa muda labda wangewafanyia makubwa zaidi.
Huwezi ukawa na mastreka wawili ambao mmoja anakupa kitu mmoja akupi, ili wapate changamoto, wapeane changamoto. Ndio maana tumeongeza striker mwingine.
Watatu.
Na huyu Muteba achezi striker tu, yule ana uwezo wa kucheza sawa namba 10, ana uwezo wa kucheza winga kushoto, ana uwezo wa kucheza winga kulia. Hata ukimwangalia wakati uko Union Douala, sawa, ameondoka pale ana goli 7. Umeelewa? Alikuwa mfungaji bora. Akatoka pale tena akaja USM Alger, ameondoka na amekuwa na assist 8 na goli 1 miezi mitatu. Amecheza ndani ya misimu mitatu, amekuwa top assist wa USM Alger na vile vile amefunga goli 1. Na alikuwa atumiki kama central striker, alikuwa anatumika kama winga kushoto au winga kulia au namba 8. Kwa ana uwezo wa kucheza kama kiungo na ana uwezo. Kwa hiyo huyu ni volatile nini players. Kwa hiyo hajaja pale kama striker tu peke yake. Kwa sababu hata Simba ukiangalia namba 10 bado kama haijapata mtu sahihi vile vile, kwa sababu huyu Jean Charles Ahoua bado hajatuonyesha vile vitu, zile assist ambazo tunakuwa tunafanya tulikuwa tunazipata kutoka kwa Clatous Chota nini Chota Chama.
Ile kwa ulimwengu
Kwa hiyo bado anaendelea kuingia taratibu taratibu. Kwa hiyo unapongeza mtu kama huyu hapo, ana experience, ameshacheza ligi kubwa, ameshakuwa mfungaji bora wa ligi ya nini? Wa ligi ya Kameruni msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka juzi, na vile vile ameitwa mpaka timu ya taifa ya Kameruni. Kwa ukiona mchezaji anaitwa timu ya taifa ya Kameruni na anacheza, basi huyo mtu ana kiwango cha peke yake. Kwa hiyo sio namba 9 tu. Yule ana uwezo wa kucheza kama winga kushoto, winga kulia, namba 10 ana uwezo wa kufanya nini? Wa kucheza.
Mmelamba dume kwa maana hiyo, kama mtapata saini ya huyo Muteba.
Tumelamba dume kwa sababu Algeria sasa hivi ni ligi namba 3 barani Afrika. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya nini? Juu ya aina ya mchezaji tuliofanya nini? Tuliomleta kutokana na profile yake na timu alizofanya nini? Alizopitia.
Watani zako umewaona?
Nani?
Watani zako.
Tunawaona wapo. Wazoa kujunga junga.
Kujunga junga kufanya ndo nini?
Kujunga junga, si unaona migoli yao na Azam ile migoli ya mpango.
Okay. Kwa maana lile goli la Boka nao la mpango.
Migoli ya mpango. Azam wanajifunga funga wenyewe. Kwani ile Boka kwani kafunga yeye goli?
Kama mpira ulimshinda.
Boka mpira ule hajafunga yeye. Boka ule mpira ameupiga beki ndo kafanyika kautia golini. Boka hajafunga goli.
Kwa hiyo sasa hivi Azam nao ni tawi au tusemaje?
So wana mkataba miaka 10. Wana mkataba miaka 10 ndio kwanza mwaka wa 4 huu.
Wa kufungwa.
Wana mkataba miaka 10. Ule mkataba huwezi kujua ndani yake kuna vipengele vya aina gani. Kwa sababu Azam unayojua mimi, Azam mbovu imeifunga Yanga kwenye ligi. Lakini Azam hii wamesajili wachezaji wametoka Colombia, sio wametoka wapi? Wanaenda wanatutia aibu pale.
Sio kwamba ni uwezo wa Yanga wali
Yaani siku ile mimi niliwadhamini Azam kama vile umemdhamini teja. Yaani ni sawa sawa ndugu yako awe teja alafu uende mahakamani wewe ukamdhamini. Umeelewa? Ndio sawa sawa na Azam. Yaani Azam wanapocheza na Yanga, ukidhamini Azam ukasema kwamba ngoja nikawadhamini Azam, nikawashangilia Azam, ni sawa sawa umemdhamini mwizi alafu teja atakukimbia.
Lakini mbona wanatoa upinzani mkali sana kwa Yanga? Ukiangalia fainali ile ambayo ilichezwa Zanzibar, lakini pia ile ambayo walishinda 2-1 ligi kuu ya mzunguko wa pili mwaka jana, upinzani ulitoa mkali sana. Vipi?
Yaani Azam sio kama waamudu Yanga. Azam kwenye mechi zile za uhitaji kwamba tunahitaji kitu, Azam ana uwezo wa kupambana na Yanga na akamfunga vizuri. Yaani Azam akiamua kumfunga Yanga anamfunga. Isipokuwa sasa huu mkataba wao walioingia wa mauzui. Umeelewa?
Mkataba gani?
Si mkataba wa mauzui, kwani wewe hujui kama Yanga na nani na Azam wana mkataba wa mauzui?
Sasa ndio hiyo inaitambaa kwenye timu.
Sasa ili Yanga Azam apate arudishe pesa zake, maana yake lazima auze nini? Auze vingamuzi. Na Yanga iwe na mvuto. Ili vingamuzi vinunuliwe, Yanga lazima iwe na mvuto. Umeelewa? Sasa kama Yanga Azam akimfunga Yanga, huo mvuto Yanga ataupata wapi?
Sisi tunabadilisha.
Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa ni mechi yao inakuwa za mipango mipango. Azam anatangulia, Yanga anakuja nyuma, anasawazisha, anaongeza magoli anayotaka.
Kwa hiyo lile goli la Boka na goli la Stefan Aziz Ki zote ni mipango.
Stefano Aziz Ki naye hajafunga, ile goli kapewa tu. Umeelewa? Goli ile alofunga ni Yannick Bangala. Mimi nilikuwa uwanjani na nilikuwa upande wa goli huko. Azizi kapiga, kipa kapanchi, Yannick Bangala ndo kaimalizia. Maana yake ukichukulia haya magoli kama wamefunga hawa wachezaji, basi hata goli ile la Boko, Simba na Power Dynamo, tuseme Boko amefunga goli. Uwezo ukaupiga mpira deflection, mtu akaenda akausindikiza golini.
Lakini
Maana yake ile ingekuwa deflection sawa, ule mpira kipa ameupancha, alivyoupancha ni Kibangala ukaja ukafanya nini? Akautia golini. Kwa hiyo ni sawa sawa na mpira kipa alikuwa tayari ashafanya nini? Ashauzuia. Yaani Kibangala ndo akafunga. Kwa hiyo magoli mawili Azam wamejifunga wenyewe.
sio kama mipira ilikuwa ina kasi sana.
Wamejifunga wenyewe. Goli halali pale lile la Dube. Goli la 4 mimi sijaliona kwa sababu nilishatoka uwanjani, nilikuwa zangu kwenye chombo cha usafiri narudi nyumbani.
Pasi moja ya Chama hatari sana inamfikia Clement Mzize.
Chama kashamaliza. Sasa si mpaka akutane na mechi ambazo zishakufa. Ile mechi ilikuwa ishakufa 3-1. Sasa wewe hata kama ukitoa assist umesaidia nini?
Sisi Magoli yameongezeka.
Magoli yameongezeka, lakini mechi isha Mwamba nini?
Mwamba. Walusa.
Hamna mwamba, kashaisha. Mpaka jana kaandika barua.
Anasemaje? Sijaiona hiyo.
Anadai dakika zake kwamba ana mkataba na Yanga kwamba anatakiwa acheze 70%.
Lakini hawampi.
Umeelewa? Na wampe nafasi. Chama ameshajimaliza tayari. Yaani kwa mfumo wa Yanga wanavyocheza. Sawa, mpira wa Yanga ni wa speed. Na hata Simba sasa hivi mpira ni wa speed. Chama asingeweza. Chama mpira wake anataka ile nale nale. Mnapiga pasi nyingi, mnaenda slow slow. Sasa hivi mpira huo ushabadilika. Sasa hivi mpira unatakiwa uende kwa speed. Na ndio maana watu wanasajili wachezaji wenye umri mdogo. Kwa sababu mpira sasa hivi hauhitaji talent sana. Mpira unahitaji nini? Commitment, space na nini? Na time.
Kwa hiyo tuseme kwamba Chama yeye hata kwenye mfumo wa Yanga hatoingia.
Hawezi kuingia. Yanga mpira wao ni wa speed. Simba sasa hivi nao mpira wao ni wa speed. Angeikuta ile Simba ya zamani akina, umeelewa? Ndo angecheza akina Uchebe au nani? Slow lane. Lakini mpira wa sasa hivi unakuwa ni speed kubwa, afu mwage jasho.
Hivi umesikia issue ya Fabrice Luamba Ngoma?
Umeelewa?
Wanasemekana kwamba watu viongozi wa Simba wanalipa watu ili wamchafue Fabrice Luamba Ngoma.
Ili
Nimeona mtandaoni huko watu wanazungumzia.
wamchafue ili wewe.
Sielewi sasa wewe kama shabiki wa Simba.
Sio kuchafuliwa. Yule sio kama anachafuliwa, yule watu wanaongea uhalisia. Fabrice Luamba Ngoma na mfumo wa Simba sasa hivi vitu viwili tofauti. Uwezo wake umeshuka sana. Kwanza ni mzito. Yaani kwa aina ya mfumo anaocheza mwalimu na aina ya wachezaji waliokuwepo Simba na spidi na aina ya mpira unaochezwa, Fabrice Luamba
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
inashuka.